Sasa ndio maana ninasisitiza mara nyingi tubadilishe fikra zetu. Kumwabudu Mungu si kuja kanisani tu au wakati wa tunaomba, kwa sababu Mungu yuko kila mahali, nawe amesema sitakuacha. Na kwa sababu mahali Mungu alipo ni stahili kumwabudu, ibada ni mtindo wako wa maisha, unavyovaa, unavyotembea, unavyokula, unavyohusiana na mwingine, unavyofanya biashara yako kwa weledi na uzuri, ukimtegemea Mungu. Katika yote unayoyafanya unafahamu ya kwamba nipo kwenye uwepo wa Mungu, nitayafanya kama kumwabudu Mungu. Tembeeni katika uwepo wa Mungu, lakini mwekeni Mungu madhabahu ya kumwabudu kwa njia zaidi ya maombi na nyimbo. Mwabudu Mungu kwa maisha yako yote yote. Naomba Mungu akufundishe. Naomba Mungu akuonyeshe linafanyikaje hilo. Ndipo nuru yako itakapokujia, utakuwa tumaini kwa ulimwengu. Watu watakuona wakaona uko tofauti kabisa, lakini tofauti yako hawatakana. Tofauti yako itakuwa kama ua la waridi linalovutia. Ninatamani kuwa kama yeye. Utamuinua Yesu Kristo katikati ya mataifa hapa Kahama. Utafanya jina lake livutie. Na hivyo utaomba hivi, nisaidie niwe mtumishi wako mwaka huu. Kwa namna ya maisha ninavyoishi, niwe mtumishi wako. Nisaidie niwe ile nyota inayong'aa gizani. Giza linavyozidi kuwa nene, ndivyo nyota ile inavyong'aa. Na unajua, asubuhi hii niwaambie, kama utaomba kama yule mkoma alivyoomba, hili agano lako unalolifanya Mungu atalisimamia, litakuwa ni kweli. Kwa sababu huyu mkoma alikuwa amepelekwa mwituni kama wakoma wengine. Makuhani akiamua ya kwamba una ukoma, unakwenda mwituni, kivuli chako kisiguse mtu, wewe ni mchafu, ni mdhambi, unatolewa kwenye jumuiya. Angalia wanadamu tunavyofanya, tunawatupa wenye shida. Yesu anasema njoo na shida zako, nitakupokea, nitakushughulikia, nitakusafisha. Kule mwituni alipo akasikia ya kwamba yupo mtu kule nje anatibu magonjwa ya kila namna, magonjwa ya kila namna. Akaamua akaenda kwa wakoma wenzake, akaambia jamani, nimesikia huko nje kuna mtu anatibu magonjwa mbalimbali, ngoja na sisi twende basi tukajaribu. Kaambia, kwani ulisikia ametibu mkoma? Sijasikia, lakini ikiwa anatibu mengine atashindwaje kutibu? Wakamwambia ondoka huko, ondoka huko. Wakamkatalia. Kuna fundisho hapa nalo. Utakapoamua kwenda kwa Yesu, wapo watu watakukatalia, watakukatisha tamaa, watakuvuta koti. Huyu mkoma akaenda akasimama pembeni, akasema kama wamekataa na wakatae, mimi nakwenda kwake, liwalo na liwe. Akaondoka akatoka msituni, fika ukingoni Hamad akaona kule mbele kusanyiko kubwa la watu. Mama White anaandika, akaangalia akasema bila shaka ndilo. Akaanza kusogea. Alipokaribia akaona watu wamemzunguka mtu fulani pale katikati. Akaona wengine wameletwa kwenye machela wanapelekwa kwa yule mtu aliye katikati, halafu baada ya muda kidogo wamenyanyuka, wamekunja machela, wanaondoka. Akaona vipofu wanakuja, wanapapasa kwa fimbo, wanasaidiwa, wanaongozwa mpaka yule aliye katikati.
Moyo wake ukawa unadunda na tumaini, huenda na mimi, huenda na mimi. Alipokuwa anaona zile fimbo zinatupwa, waliokuwa viwete wanarukaruka, vipofu wanaona, akajaa tumaini. Akasema, huyu ndiye nitakwenda. Kulikuwa na kikwazo kimoja. Wayahudi walifundishwa na walizoea, mkoma akija, kwa sababu ni mkoma, wanamzuia asifike kwenye hadhara ya watu, akawa najisi na kivuli chake. Hata kivuli tu kina najisi. Kwa hivyo akaona ya kwamba nikienda hivi hivi hapa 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 kwa huyu mtu sitafika, yuko katikati, wamemzunguka, watanisukuma. Akaamua kitu kimoja, akasema hivi, mimi nitamtazama aliye katikati, macho yangu yataganda pale kabisa. Kama wananisukuma wanisukume, kama wananipiga mawe na wanipige mawe, mimi nakwenda kwake. Akasogea karibu kabisa mpaka hapa alipoona watu watastuka sasa. Akakaza macho yake kwa Yesu Kristo, akaanza kujitahidi kuvuta mahatua makubwa makubwa. Muda si mrefu waliokuwa nyuma nyuma wakahamaki, mkoma. Na kwa sababu ni mkoma na huyu aliyepiga kelele ni kana kwamba amefika tayari, wakajaribu kila njia wasiguswe na kivuli. Wakatengeneza barabara ndefu iliyonyoka kati ya mkoma na Yesu Kristo, bila mkono wowote kumzuia, wakiogopa kivuli cha mkoma. Alitembea akaenda kwa Yesu. Maandiko yanasema alipofika kwa Yesu akaanguka kifudifudi, akasema, Bwana, ukitaka waweza nitakasa. Kifudifudi niliwaambia ni moja wapo ya njia ya kuomba. Akajidhili kabisa ya kwamba mimi na mavumbi hatuna tofauti, ni mchafu, sistahili kuwa mbele zako, wewe ni Bwana. Akatambua kwa ombi fupi, alipanga vizuri sana. Bwana, akamtukuza Bwana. Bwana, akamtambua Bwana, akatambua na uwezo wake. Unaweza, sina mashaka, wewe ni Mungu. Nimeona kwa macho yangu hapa, nilisikia nikiwa msituni, lakini kwa sasa nimeona matendo yako kwa macho yangu haya, naamini unaweza. Kuna moja ambalo sitalifanya, sitakulazimisha, mapenzi yako yatimizwe. Ukitaka, ukitaka unaweza. Ombi langu ni hili, nitakase. Sijui alichukua muda gani kulipanga hili ombi, maana ni ombi lililosheheni imani kubwa na kali. Akajua kwamba tatizo langu si ukoma, tatizo langu ni dhambi. Nitakase. Ukinitakasa tatizo langu kwisha milele na milele. Ni kipi cha kuanza kuomba katika ombi unalomfanyia Mungu akubariki kwalo? Kipi unachokitanguliza? Bwana, tufundishe kuomba. Yoshua alisema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Nami nasema nia yangu, nia yangu, nia yangu mwaka 25 nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.